Imekuwaje tena sasa mpaka sasa hizi wife?
Leo hata sijashinda vizuri. Najisikia uchovu. Nikaona kabisa nipumzike hapa.
Basi kama vipi, fanya mpango basi hata tuende hospitali tuwacheke hapo. Sije labda na malaria au
Nitakuwa sawa.
ulimeza labda vidonge kwa ajili ya kupunguza hilo joto na maumivu, pengine sije ikawa homa ndio ilikuwa na kunyemelea.
Sijatumia dawa yoyote ile, nitakuwa sawa.
So wife, unawezaje kukaa hivi haujaenda hospitali kuangalia na wala hautaki, haujameza vidonge and then unasema tangu mchana you're not good. Inakuwaje sasa namna hii?
Jamani. Mimi si ndo mwenye mwili, najisikiaje najua mimi.
Walimwengu walisema dunia hadaa, ulimwengu shujaa, na dunia ni tambara bovu. Unapolidekia lazima utumie akili nyingi sana. Ni jambo ambalo linamkuta Manyanya pamoja na mke wake wa ndoa kabisa Vaileti, na hii ni baada ya tafarani kuingia Vaileti kuanza kumletea dharau kama tulivyoona huko nyuma, na baadaye Manyanya akajikuta kwenye mahusiano mazito sana na bimdada wa kuitwa Mati. Bana, mambo yakaja kugeuka baada ya Violet kulia kwa muda mrefu sana akimsihi Manyanya achane na yule mwanamke, lakini Manyanya hakusikia, na hii ni kutokana na dharau ambazo mwanamke wake alizokuwa akimletea kwa muda wote. Na hatimaye bana, Violet amempata mwamba wa kuitwa Donald, shemeji yake kabisa, mwamba ambaye anaichafua kinoma noma kiasi kwamba Violet hapindui wala haweki kushoto wala kulia bana. Violet kwa namna moja au nyingine amejaribu labda hata kuacha kumfikiria kabisa Donald, lakini kadri siku zinavyozidi kwenda Donald anazidi kumwingia akilini bana. Manyanya ameamua kurejea katika ndoa yake. Lakini naweza nikasema ni kwa kuchelewa, maana Violet ameshabadilika kabisa. Donald ni mtu ambaye kwa muda wote yupo kichwani mwake bana. Mwanamke akiamua kubadilika hubadilika kweli kweli. Unaweza ukamfanyia mwanamke vitimbi vingi, lakini akawa ni mtu wa kukusamehe kwa kila kitu, lakini anapoamua kubadilika anabadilika kweli kweli. Lakini Violet ni mtu ambaye kwa kiasi kikubwa sana anajutia, kwa sababu anajijua yeye ni mwanamke ambaye anapaswa kutengeneza ndoa na sio kuiharibu ndoa, na kama mwanamume wake alichepuka, yani alionyesha mabadiliko yote, yeye anapaswa kupambana na kuhakikisha anamweka mwanamume wake kwenye njia iliyo kuu na salama. Lakini kwa kujichanganya, kuchepuka na mwamba wa kuitwa Donald, ana yeye mwenyewe kuna namna ambavyo anajiona karibu kabisa kabisa, lakini tayari ndio hivyo kashafanya na kashazama kwa miguu zote miwili kwa mwamba wa kuitwa Donald, jambo ambalo linamchanganya kwa kiasi kikubwa sana Violet. Manyanya anapambana kuhakikisha anairejesha ndoa yake kwenye furaha, lakini ndo tayari Violet yupo kushoto na Manyanya yupo kulia. Mambo yanazidi kuwa magumu sana kwenye tasnia ya mahusiano yao. Season hii ya Dunia katika kipande hiki inatueleza kabisa kwa namna gani ambavyo mwanadada wa kuitwa Violet ambavyo amebadilika kabisa, na Manyanya anapambana kwa kiasi kikubwa sana kwa kuhakikisha anamrejesha Violet katika himaya yake, lakini Violet ndo kama tayari ashapepea, yani hawezi kurudi nyuma tena. Manyanya anabaki kwenye wakati mgumu sana. Wakati huo Manyanya tayari mwanadada kuitwa Mati yeye anamtegemea Manyanya kwa kila kitu, lakini Manyanya ni kama mtu fulani ambaye ameonyesha kabisa kwamba sasa bana, kwa kipindi hiki mimi natakiwa nibaki kwenye njia kuu bana. Ni kupongeze tu wewe ambaye umesubscribe channel hii, na kwa wewe ambaye hujasubscribe tukuombe tu usubscribe, kushare na kucomment ili uwe wa kwanza kupata vigongo vikali ambavyo vinadondoka kwenye channel hii.